Mwanachama, nimekuona.
Vipi?
Salama kwema?
Kwema, niambie.
Safi, wapi huku unaelekea?
Naenda mtaa pili hapo kwa shoga yangu.
Ah. Unakumbuka lile swala tulioongea?
Swala gani? Mbona sikumbuki, labda unikumbushe.
Ah, yaani kana kwamba umeliacha, umeliona halina maana, si ndio?
Nini?
Tunakumbuka nilikwambia kwamba nahitaji kuwa na wewe.
Ah, mshirika. Mimi nilikwambia mimi siwezi kuwa na wewe. Mbona hutaki kunielewa?
Kwani kuna shida mimi kuwa na wewe?
Hamna shida, mimi binafsi nimekataa.
Okay. Hata kama labda unaona ugumu labda kuja kwangu, mimi niko tayari kuja kwako.
Naomba unisikilize kitu kimoja. Sitaki kuishi na wewe, wala wewe sitaki uje uishi nyumbani kwangu. Sijui unanielewa? Labda nikwambie kifupi. Sitaki mazoea. Mambo ya kwenye chama ni ya kwenye chama. Ya mtaani ni ya mtaani. Sasa endelea hivyo hivyo. Na ukiendelea kuzidi kunisumbua, hii taarifa nitamfikishia mkuu wa chama. Nimemaliza.
Kwa mkuu tena?
She. Habari she.
Safi, hali vipi?
Salama she. Na mazungumzo na wewe, lini utakuwa na nafasi?
Muda wote ukija mimi nipo utanikuta.
Ah, basi sawa, mimi naenda. Haya.
Bwana, leo uliingia kule ground?
Ah, niingie ground wapi ndugu yangu? Nipo tu hapa.
Unajua kuna kitu kimoja juzi ambacho kimetokea pale mazoezini.
Eh.
Yaani mpaka mimi mwenyewe yani nafsi na sita sana. Yaani leo umeona leo?
Eh.
Yaani asubuhi yani kila nikitaka niende ground, yani nafsi na sita. Unajua vijana sasa hivi wanakuwa ni mkishakuwa mmeaidiana labda mna mechi labda ya kidau, basi unakuta uwanjani mtu anacheza mpira.
Eh.
Yaani ile michezo ya zamani wanasema wa alaikum salam.
Salamu alaykum. Wa alaykum salaam shehe.
Umeona bwana?
Mwanangu. Huyu kweli shehe kweli au?
Mimi mwenyewe namtilia mashaka sana. Kwa sababu kuna baadhi ya sehemu namkuta na baadhi ya vijana namkuta nao, alafu mwisho wa siku wale vijana ni watu wa matukio, ni wauni. Kwa yani mwisho wa siku yani nakuwa yani kila nikimwangalia sema ndo huwezi kumtathmini mwanadamu mwenzio ni dhambi, lakini mimi naamini huyu atakuwa ni mjanja mjanja tu wa mjini.
Ndio. Maana simuelewelewi huyu shehe. Watu wanavunjiwa mtaa wa SOBIBO, wanaibiwa. Yaani ngogo shehe kweli alikuwa anasoma madua watu wanachakaa. Umeona, lakini watu wanaibiwa. Juzi hapo mpira wa timu ya taifa na Morocco. Hii si nitaka niibiwe mwanangu. Mwanangu kiswaswadu changu. Mwanangu nkalala.
Ah, pole sana.
Asante sana ndugu yangu.
Yaani mtaa sasa hivi kiukweli unaogopesha.
Anyway, achana nayo tu. Tuendelee na mtaa wetu wa SOBIBO. Kama ubishi tutakuwa na ubishi hivyo hivyo.
Na yani kikubwa zaidi ni kumuomba Mungu, lakini mtaa huu mtihani sana.
Moyo unaniambia fumba macho, usione ya dunia yanatisha. Moyo unasema fumba macho, usione haya yanatisha. Ila nakubali tu saa, japo mambo yangu yanaharibika. Nakubali tu saa, japo nazidi.
Ambia fumba macho, usione ya dunia yanatisha. Moyo unasema fumba macho, usione haya yanatisha. Ila nakubali tu saa, japo mambo yangu yanaharibika. Nakubali tu saa, japo nazidi.
Ah, brother vipi?
Shwari.
Kama kawaida.
Kama kawaida vipi?
Shwari, vipi harakati mzee?
Fresh, nipangilie misondo man.
Da, mwanangu afadhali nimekuona.
Nipangilie baba.
Da, huwezi amini mwanangu, da, toka jana sijang'ata yani. Kwa mwanangu nilikuwa naomba uniazime buku tu.
Buku vipi? Buku nalojua mimi au buku gani?
Hiyo hiyo mwanangu. Baadaye baadaye hivi nakurejeshea buku yako.
Fresh. Hapo sasa sikiliza. Hiyo buku yangu narudi saa ngapi?
Baadaye baadaye hivi mida ya jioni unyama hapo.
Hiyo jioni huo uhakika mwanangu. Maana hapo kwenye swala la hela shega.
Haina noma.
Fresh.
Amini mwanangu. Mwanangu fresh.
Hey, wow, udugu.
Niambie.
Karibu.
Asante.
Vipi?
Mambo mzima?
Karibu kae.
Ah, sikai shoga yangu. Nina haraka vibaya mno.
Jamani, sasa utakujaje wima wima? Kaa basi.
Hamna, nina haraka. Yaani sema tu nimepita hapa nikasema ngoja nimsalimie udugu wangu hapa.
Haya, ngoja nikae.
Sio mbaya nikipita bila kumsalimia sio vizuri.
Haya, lete habari. Shimo jambo.
Ah, jambo kabisa mwanangu. Kajaa tele tu.
Watoto.
Watu wazima.
Kwa hiyo nikuletee maji, soda?
Mimi naishi hapa maji tu.
Maji ya kunywa maana joto la daa.
Wewe acha.
Haya, kaa basi kidogo. Kaa kidogo.
Haya, nikae. Oh.
Za siku.
Nzuri, sijui wewe mwenzangu.
Umenisusa jamani.
Ah.
Au ndo kuolewa?
Wewe acha tu. Wewe acha tu. Shoga yangu acha.
Eh? Umenisusa uonekane.
Unajua tena ndoa ngumu. Usingomaza la.
Nakaa ndani, sifanyi kazi. Nimeamka kama vile nimekunywa chai yangu, nimelala, nipo TikTok, WhatsApp, Facebook nitaacha kung'aa.
Umeona? Sasa naambia yaani usingomaza la. Yaani na mimi mwenyewe natamani iwe hivyo yani.
Mambo sio mabaya. We, jamani.
Yaani natamani kweli yani.
Usinichekeshe. Usinichekeshe mimi vipi lakini?
Shwari.
Maisha. Maisha ndo yale yale au sio?
Eh, ajua kali.
Ah, vipi tena?
Asante. Asante na. Nataka niende mara moja mara.
Ah, mbona unaondoka?
Ah, ngoja niwahi. Basi nitakuja.
Basi ngoja nikutoe.
Wewe chula. Vipi mdogo wangu?
Shwari blaza, itakuwaje?
Kama kawaida.
Blaza, tunaitana chura tena mwanangu.
Wa babu, na ndo vidusko. Kwanza sogea mwanangu hapa tumalizane. Kwa mazingira yangu ya kwapi?
Ah, mwanangu mazingira jana nilikufosia kweli, nilikuahidi jioni ila jana nilifeli mwanangu.
Wa babu wewe sikiliza wewe. Wewe mimi natukubaliana hivyo wa. Mimi hapa nachotaka ni nataka vidusko, mzigo umeisha magetoni nikachukua.
Sema nini blaza? Jana nilifeli ila leo mazingira nakufosia baadaye uhakika.
Wae. Wae tulia. Sasa kuniletea habari ambazo mimi sizitantalia kibao. Unazingua bange wa.
Baadaye sina ukuta hapa maskani.
Wae, wae sikiliza. Wewe hapa mimi na wewe tumekutana kama tulivyokutana kule nikakugia lebu. Wewe mimi utaniletea mimi unajua naishi wapi?
Ndio nielekeze.
Wa babu. Kwanza sikiliza, mtoto mwenyewe chura tu mzuri. Wewe aleta vitu. Anza kusaula moja moja hapa mimi nitembee.
Sasa blaza, nisaule tena mwanangu, naelekea mazingira.
Babu, watu tuanze kuelekezana wa nishakupangia misondo babu, nataka nikachukue mzigo wa chikecha basi ni sebenzi hapa.
Si nimekwambia baadaye blaza.
Wa, kwanza naongea na wewe bado umesimama wa. Kaa babu, vipi?
Sasa mimi hapa sina mazingira ila baadaye uhakika mwanangu.
Wae. Mbona mwenyewe kwanza una vitu vizuri hapa? Hem kwanza wae. Toa. Toa mali hiyo.
Sasa mwanangu inaendaje mtaani sasa mwanangu?
Wa babu. Wa.
Sasa unachukua inaendaje mtaani mwanangu?
Wa we.
Mwanangu sio kweli mwanangu.
Wa tulia babu, wewe nakuelekeza bwana, naambia so nini? Alafu kwanza mimi nakuvuaje babu wewe mchumba wangu wa. Saula mwenyewe babu wa, Saula babu.
Mwanangu haina noma mwanangu.
Saula chapu.
Sema fresh.
Wa, nyanyuka kwanza. Mwenyewe suruali yenyewe imetoboka hiyo.
Mwanangu ndio hivyo mwanangu sio maisha lakini mwanangu.
Wa. Wa unanipangia? Wa nataka nichole mwanangu. Wa. Kwanza toa sendo hiyo. Hey.
Sasa mwanangu jua hili mwanangu.
Oa, taanza kuelekeza. Wa.
Oya mwanangu.
Simama babu.
Sasa mwanangu simameje mwanangu, umeshika kama hivi simameje?
Oa. Wakivu unachukua buku mbona uko ongea kauli. Oa. Nakwambia.
Wewe chukua kuleta mwanangu una.
Wa simama basi. Wa babu, nakwambia. Oa wewe. Upa baba. Sasa mwenyewe mtoto mchumba tu huyu. Hapa shilingi 300. Hapa namna gani vipi mia ngapi hiyo mimi namaliza. Wengine mjifunze kwa mnazima azima kwa hela kwa watu msiwajua. Oa eh.
Yeah, yeah, yeah. Ooh, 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 do, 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 do. Yeah. Moyo unaniambia fumba macho, usione ya dunia yanatisha. Moyo unasema fumba macho, usione haya yanatisha. Ila nakubali tu saa, japo mambo yangu yanaharibika.
We kaka,
Nakubali tu saa, japo nazi.
Unaniita mimi au kuna mwingine penye hapo namuita?
nakuita wewe ndio.
Ah, sawa, longela mimi nakusikia.
Mbona nakuona umechoka choka, afu nakuona kama vile mgeni hapa kwenye huu mtaa. Umetokea wapi?
Kwani kila mgeni wa huu mtaa lazima ajulishwe au akaguliwe kwamba yeye ni nani, ametoka wapi, anaenda wapi?
Hamna, naona umechoka choka sana, ndio maana nikakuuliza.
Sasa mbona kama unanitukana dada?
Basi samahani. Mimi naitwa Glory, unaitwa nani?
Na jina tena. Mimi naitwa Zumbu.
Oh, Zumbu. Jina zuri. Sasa unaelekea wapi?
Si unaona kabisa dada, mimi natoka huku naelekea huku, niko tu natembea tembea huku mtaani popote pale. Ikifika tu usiku giza likizama, basi mimi ndo hapo hapo nalala, ndo nitakuwa nimefika safari yangu.
Ha? Ina maana hauna sehemu ya kukaa au?
Sasa sehemu ya kuishi mimi yani kama unavyoona hapa viwaro niko navyo, nimetembea na kabati nzima hivi na viwaro humu vimejaa. Popote ninapofika mimi ndo nyumbani kwangu, naishi tu hapo hapo.
Sasa unaonaje ukaenda ukaishi kwangu kwanza kwa mwezi mmoja ili utafute kazi ufanye? Maana mimi nakuonea huruma kwa hali ulionayo.
Hiyo na hiyo nilikuwa tu naona kwenye TV, kwenye video kule na kwenye maredio walikuwa wanasema Dar es Salaam kuna kuuponza.
Sawa, nitakuniponza naijua hiyo.
Sasa uniamini?
Haya sawa. Kwani wewe huko nyumbani kwenu unaishi na nani?
Mimi naishi peke yangu ndio maana nikakusimamisha au?
Unaishi peke yako wewe?
Ndio.
Na hivyo kabisa umpendeze mdada mzuri na kichwa nimeweka twende kilioni. Alafu niambie unaishi mwenyewe. Wewe unataka kuniponza. Naijua hiyo. Mimi jua labda unataka hata kunisaidia tu bwana, labda kuna chochote kitu kwa ugali, nguna, sembe. Labda niweke mtumbo, maana tumbo lihenya henya kutenda kuvokota.
Chakula mimi nishapika nyumbani. Mbona unanisaidia unaleta maneno maneno mengi na mimi nimeamua tu kusaidia. Angekuwa mtu mwingine angekupita tu.
Hapo kwenye chakula sawa, ila kwa mingi hapana. Mimi naogopa.
Nyumbani mimi chakula tayari nishapika. Twende basi ukale.
Sawa, kwenye chakula sawa.
Naomba mfuko.
Eh?
Naomba mfuko nikusaidie.
Mwe, upala viwalo vyangu. Nipaimbeka. Wewe unatembea nao mwenyewe, siwezi kukupatia.
He? Basi sawa twende.
Sawa.
Asalamu alaykum.
Sawa vipi hapo?
Salamu hali yako?
Salama che.
Wewe si ndo Abdul wewe?
Kwa mimi wala hujakosea.
Bora nilivyokutana na wewe. Yaani bora vizuri sana nilivyokutana na wewe. Sikiliza kijana wangu, eh? Nishasikia mambo mengi sana yanazungumzwa mtaani kuhusu wewe. Kila mtu anaongea lake, mwingine anaongea hivi, mwingine anaongea hivi, mwingine anaongea hivi. Yaani malalamiko kibao, maskini ya Mungu. Alafu tena mtu wenyewe kumbe yupo, alafu tena ili swali inawezekana. Ujue mie jana usiku kipindi nafanya maombi yangu ikanijia dream ya kwamba kijana, kuna watu wamefanya vitu vibaya kuhusu wewe. Watu wamefikia vitu makaburini ambavyo ndo vinakupelekea wewe unafanya vitu vya ajabu katika mazingira yako. Sasa mimi nilikuwa nataka kukusaidia kama utakuwa uko tayari kwa hilo kijana wangu. Nimekutana na wewe.
Wewe babu sikia. Maana umekuja hapa tantalila kibao sijui dream, wewe umenota kwenye ndoto kama Mtume Muhammad au vipi?
Mimi nipo kwa ajili ya kutaka kusaidia. Bas sasa kama utakuwa uko tayari naweza kukusaidia
Sikiliza wewe. Baridi barafu. Mimi nipo tayari kufuata. Hiyo dua nakufanyia maeneo gani?
hapo makaburini, kwa sababu makaburini wale watu ndio walipofanya mambo yao kuhusu wewe. Sasa ili mradi uweze kubadilika, inabidi tuelekee hapo.
Sikia, mimi nakufuata huko. Ukienda ukaniletea zesheni maisha ambayo sielewi, hivyo vitu unavyosikia huko vitahamia kwako, alafu nitakuletea timbuli ambayo utakuja kuelewa maisha yako yote.
Naamini hayatatokea hayo.
Baridi barafu, kunjua njia tutembee.
Vipi, mbona umekaa hapo kwa ajili ya mawazo? Kuna nini?
Ungekuwa wewe ungekubali. Mimi hapa nilipo nawaza tu viwalo vyangu. Yaani kweli ugali ndio umeniponza mimi nguna. Yaani umenipa nguna, umechukua nguo zangu, yaani tumbadilishana. Sawa tu. Najua ndio ulikuwa mpango wako.
Nimekwambia mimi nitakusaidia, utaenda kuishi kwangu. Nitakutafutia kazi, utajipata, utaenda kuishi kwako. Kwani kuna shida gani? Au ulikuwa unataka nini?
Nena mwanalume.
Nini?
Nena mwanalume.
Ha?
Yaani wezaje mimi kuishi kwa mwanamke? Yaani wewe unalipa chumba, nalipia kodi wewe. Alafu mimi nije tu kujilaza hapa. Si ndio vile vile kama nimekubali mimi kuuponza. Kama unavyosema wewe kwenye radio na unaona kwenye video. Kuna kuuponza. Yaani mimi ndio nimekubali.
Ba. Basi mimi nisikufosi. Kama moyo wako hujaridhia kuishi na mimi hapa ni sawa. Maana nimekwambia toka kule twende ukaishi kwangu kwa muda, sio kwamba nimekwambia uhamie.
Naona bado akili yako ina sita sita kukaa hapa, lakini sasa nikakulazimisha. Kama unataka kuondoka, utanigongea pale chumbani, nitakupa mfuko wako utaondoka.
Ile sije ikawa ndo zali la mentali ndo hili. Alafu mimi nakataa maana jua linavyochoma hapa. He, mpaka utosi nataka kutoboka. Na ukiangalia miguu yenyewe kaa fito, maskini wa Mungu. Nataka kuzama kwenye tumbo. Du. Sawa. Nafanyaje sasa?
Tunakuja. Kwani mpaka mpige? Unataka kubomoa geti au? Eh? Hanga hanga. What is this? Piga mara moja, ukiona kuna kimya unasikilizia. Eh? Unagonga unagonga mpaka unataka kuhamisha geti.
Ah, samahani, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo. Sijambo.
Karibu.
Mjumbe, nimekuja hapa kwa sababu kuna mgeni alikuwa anazurura zurura sana hapa mtaani. Kwa hiyo nimeona nimsaidie. Mimi nimekuja hapa naomba kibali.
Unaomba kibali? Unamfahamu huyo mgeni?
Hapana, simjui.
Ni mwanaume mwanamke?
Ni mwanaume.
Mwanaume?
Ndio.
Hey. Hey. Ah, sawa, mimi sina shida. Kama wewe mwenyewe umelizia kumsaidia mgeni usiyemfahamu, mimi ni nani nikuzuie?
Nashukuru mjumbe.
Haya, asante sana. Hai! Dunia saizi imevaa sketi. Hii dunia imevaa sketi hizi. Yaani binti mdogo kama huyu haogopi hata kusaidia mwanaume asiyemfahamu. Mwanaume umjui, unamsaidia. Hapo unakuta kamevutika tu, labda mwanaume ana six pack, hana pa kwenda, anamkaribisha ndani, kavutika na six pack yake. Anamsaidia. Subiri ubakwe bakwe ndio utakapojua. Mjumbe, nimebakwa. Aliyekuambia umsaidie nani mbakaji na naingiza chui ndani ya nyumba. Mi mjumbe ni kuainisha tu.
Auzu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasi wan nas, allazi waswisu fi sudurin nas, wa min nari jinnati wan nas. Auzu billahi minashaitani rajim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas, allazi waswisu fi sudurin nas, min nari jinnati wan nas. Auzu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasi wan nas, allazi waswisu fi sudurin nas, min nari jinnati wan nas. Auzu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma haraka, wa min sharri ghasiqin idha waqaba, min sharri nafasat fil uqada, wa min sharri hasidin idha hasada. Auzu billahi minashaitani rajim. Qul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma haraka, wa min sharri ghasiqin idha waqaba, wa min sharri nafasat fil uqada, wa min sharri hasidin idha hasada. Auzu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma haraka, wa min sharri ghasiqin idha waqaba, wa min sharri nafasat fil uqada, wa min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samadu, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samadu, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Shehe enda mwisho.
Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samadu, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, wa ghairil maghdubi wa ghairil waladdallin. Sasa kijana, inabidi unyoshe mikono tuombe dua kwa ajili ya kuondoa hizi nuksi zote zilizokuandama wewe, zilizofukiwa sehemu hizi, zilizochimbiwa mahala hapa.
Wae babu sikia. Wae.
Eh?
Wasikia we.
Yaani umenitoa kokote huko, unajua unaleta sehemu ya maana, kuna vitu unakuja kufanya, kumbe unaleta hapa kwanza kunipigisha magoti hapa.
Hapana kijana, hiyo yote kwa sababu ya kukusaidia wewe kwa ajili ya nuksi za kuandama.
Unanisaidia nini babu? Unanisaidia nini? Nimekwambia mimi na matatizo babu wewe. Au umetumwa atakuja kunitoa kafara eh?
Hapana, sikiliza, sitaki kutoa kafara.
Wasikia wewe ustazi wewe.
Vitu vinavyofanyika unafikiri watu wanakuangalia vizuri.
Wawe. Wawe babu.
Kausha.
Wawe babu.
Hii yamekuwa haya.
Wawe babu tula.
Unataka kuniumiza?
Wewe.
Haya basi endelea na yako. Basi endelea na yako.
Hawa ni wachawi ni wametumwa wazee. Bahati yake ningekutia mibisibisi wewe mzee. Ningekutia mibisibisi wewe. Kaja kuonekana mbaya huko.
Wewe Abdul. Njoo. Mama.
Kwa vipi hapa?
Poa, unaenda?
Wewe umenita kuniza naenda wapi au shida yako nini?
Ah, basi aisha. Mimi nataka kuambia hivi. Kuna Abdul. Wewe jishtukie za tabia zako.
Yaani kujishtukia kiaje kwamba na mauaji nimefanya au na kesi ya jinai?
Ah, basi. Mimi nilikuwa naomba tu ubadilike kakaangu, wewe kama wavulana wengine.
Au sio?
Mbona kufanya kazi unaweza? Ukachana hizi kazi za kibaka.
Ah.
Wewe mbona mwanaume mwili unao hapo, sio kimbaumbau. Eh? Unawezekana hata kali yako kabeba mizigo. Ukafanya kazi ukajipatia hela yako.
Kwa hiyo mimi natoka kule kote najua unanitia kitu cha maana, kumbe unanitia mambo ya kipuzi kama hayo.
Kwani hicho ni kitu cha maana?
Wewe sikiliza. Yaani kuna watu wengi huko wanataka kupewa ushauri, sasa ushauri kuja kuniletea mimi ushauri ambao kichwa la miguu.
Ah, kangu mimi sijaongea kwa ubaya, tuongea na kushauri kwa wewe.
Wewe sikiliza. Kwanza mwenyewe mzuri tu, afu naona nita kibao tantalila nyingi. Nini?
Kiukweli kifo cha Mazinduna
Ah, simu yako au sio?
kimenisikitisha sana.
Simu yenyewe mbona wewe simu nzuri kinoma hiyo. Alafu sikia ushauri wapelekea wazazi wako ndani, uko unasikia? Nyingine hata dharau.
Umenitia nini?
Hakuna siku ilionikera kama ile siku tuliyokutana pale njiani. Yaani wewe ni wa kunikataa mimi?
Ndio nimesha kukataa, utanifanya nini?
Usijidanganye. Huwa nikiamua langu sifeli. Halafu kuna maono nimeona kuna mgeni umempokea unaye. Uongo kweli?
Mgeni nimempokea. Wewe inakuhusu nini?
Bila shaka unajua katika chama chetu mimi nina nguvu kiasi gani. Sasa na nakupa onyo. Ole wako kamwambie mkuu kinachoendelea kati ya mimi na wewe. Hilo ni onyo.
Jacinta, be. Vipi? Poa mambo. Poa, umetokea?
Nimetoka zangu huko mtaa wa pili, vipi?
Eti hujaniunia yule Zumbu hujamuona?
Supu? Ah, Hata simjui kwanza.
Umjui yule kijana wangu anaishi kwangu pale?
Simjui kwanza jina geni, sijui ndo Zumbu. Cha pili simjui kijana wako anaishi pale, unaishi mwenyewe.
Hamna, kuna kijana nilikuwa naishi naye, afu ni mgeni kwenye huu mtaa, sielewi ameenda wapi, afu nguo zake ameziacha. Basi sawa.
Unaweza kumsimjia hata. Labda ndio kaulizie huko. Unaweza ukampata. Sijui Zumbu, sijui ni Zungu.
Basi sawa.
Mimi mwenzako hata simjui, ndo kwanza jina geni alisikia.
Da.
Huu mtaa SOBIBO shoga yangu ukimuona bahati.
Wewe acha kunitisha, ngoja nikamtafute.
Ah. Hapo.
Madam, habari?
Nzuri, habari?
Salama. Samani madam, mimi mwenziko hapa tumbo lina uteta teta lina meta meta, yani njaa inauma na sio unaweza watu kunisaidia kidogo.
Kwani unakaa wapi?
Kukaa tena mimi nakaa tu hapo nyuma, sio mbali. Hapo nyuma nyuma kwa kina Giro, Giro.
Ah, hapo mtaa wa pili. Jamani, ina maana nashinda hata kukupa chai?
Hapo sasa mbona kama unaanza kuteta watu madam? Mimi nimekwambia nisaidie kama utojali, nisaidie tu kidogo mimi. Labda unisaidie hata kazi nifanye, kama sio kazi na kaela kidogo niweze tu kutumia.
Si, kujijengea uaminifu moja kwa moja ni ngumu.
Mimi niamini tu madam. Mimi nitafanya kazi kwa bidii na nini tunaona nilivyo ngangari, mimi nitafanya kazi kwa bidii yote yani. Mimi nisaidie tu.
Sasa labda nikupeleke kwenye ofisi yangu ndogo huko ambayo ni ya chips, lakini kazi yako labda itakuwa tu labda ni kukata kabichi nini, labda kachumbari, ila ukiwa mwaminifu nitakuhamisha. Unaona ni ofisi yangu nyingine hii hapa, naweza nikakuweka hapa.
Sawa madam, mimi nashukuru kama nilipata kazi. Asante sana, Mungu akubariki. Sasa na tumbo langu vipi, njaa?
Watoto wa kiume wanapitia nani matatizo jamani. Ngoja basi nikupe hata 1000 hapa, lakini utaenda pale ukapata hata chai afu tuondoke, sawa?
Sawa madam.
Yaani mimi ukiwa mwaminifu, nitakuchukua hata kukaa kwangu utakaa.
Mimi kwenye uaminifu hapo mbona utachoka wewe? Mimi ni mwaminifu sana yani. Yaani kama ungesema uaminifu wote peponi, mimi ni moja kwa moja.
Ah, yeah. Haya.
Asante madam. Mungu akubariki sana.
We kaka,
Nakubali tu sawa japo nazi.
Unaniita mimi au kuna mwingine penye hapo namuita?
nakuita wewe ndio.
Ah, sawa, longela mimi nakusikia.
Mbona nakuona umechoka choka, afu nakuona kama vile mgeni hapa kwenye huu mtaa. Umetokea wapi?
Kwani kila mgeni wa huu mtaa lazima ajulishwe au akaguliwe kwamba yeye ni nani, ametoka wapi, anaenda wapi?
Hamna, naona umechoka choka sana, ndio maana nikakuuliza.
Sasa mbona kama unanitukana dada?
Basi samahani. Mimi naitwa Glory, unaitwa nani?
Na jina tena. Mimi naitwa Zumbu.
Ina maana hauna sehemu ya kukaa au?
Sasa sehemu ya kuishi mimi yani kama unavyoona hapa viwaro niko navyo, nimetembea na kabati nzima. Hivi na viwaro humu vimejaa. Popote ninapofika mimi ndo nyumbani kwangu naishi tu hapo hapo.
Sasa unaonaje ukaenda ukaishi kwangu kwanza kwa mwezi mmoja ili utafute kazi ufanye? Maana mimi nakuonea huruma kwa hali ulionayo.
Hiyo na hiyo nilikuwa tu naona kwenye TV, kwenye video kule na kwenye maredio walikuwa wanasema Dar es Salaam kuna kuuponza. Sasa nitakuniponza naijua hiyo. Ungekuwa wewe ungekubali.
Mimi hapa nilipo nawaza tu viwalo vyangu. Yaani kweli ugali ndio umeniponza mimi nguna. Yaani umenipa nguna, umechukua nguo zangu, yaani ndio mbadilishana. Sawa tu. Najua ndio ulikuwa mpango wako.
Odi. Odi. Shehe, habari?
Salama tu wale.
Salama za kwako?
Salama tu, sijui wewe.
Samahani shehe, nilikuwa na shida kidogo na wewe.
Una shida na mimi? Shida gani tena?
Kuna matatizo ninayo. Nina matatizo kidogo, nilikuwa nahitaji muda, yani tuongee kama kuna uwezekano, kuna vitu nataka tuongee.
Vitu gani labda vinavyokusumbua, vinavyokutatiza?
Kwa mazingira hapa sasa hivi hapa hatuwezi kuongea, labda kama unaweza ukanipangia siku ama muda.
Basi hamna tabu, itabidi uje siku ya Jumatano, kipindi nitakapotoka msikitini, wewe utakuja hapo utanikuta.
Haya shehe, asante.
Okay.
Mambo.
Salamu, karibu sana.
Asante. Chipsi bado sana eh?
Chips hapo bado tu kidogo. Kaka dakika 10 15 tutakuwa tayari, maana zipo huko kujiko.
Kweli?
Bado kidogo kama mteja.
Aya, chipsi hapo mnauza shilingi ngapi?
Chips hapa bure kwetu hapa mteja.
Wewe, chipsi bure?
Hapa bure.
Jamani, kwa hiyo
Hapa bure ila kwa utaratibu ketu sio kajo.
usijui.
Hapo unanunuka chumbali. Ukinunuka chumbali tu chips unapata bure na mazaga zaga yote, matomato, machili sauce, kila kitu unapata humo.
Shilingi ngapi?
Umesema unataka sahani ngapi?
Sahani mbili.
Sahani mbili. Sahani mbili hapo unatoka buku mbili tu. Kabuku mbili kakati.
Haya basi sawa, nitakuja kuchukua kama muda gani?
Yaani baada ya dakika 10 15 hapo kila kitu inakuwa iko sawa, unakuja kuchukua kachipsi kako.
Ah, sawa.
Na kachenje utakafuata. Wakitoka wateja kama wawili tu nishakuwa kabosi. Ah, kabosi hapa shughuli ana. Sasa hii kachumbali yake narudi ndani. Mimi anipati tena. Akirudi kakute tu ofisi yake, atajua mwenyewe.
Joy, namtafuta Zungu.
Ndiyo, kwani wewe unamjua?
Usihangaike, atakuja mwenyewe.
Yaani huyu mpuuzi huyu anacheza cheza tu na mimi nahangaika kumtafuta kwa ajili yake. Yaani naongea najua yeye anacheza cheza tu.
Tu na mimi nahangaika kumtafuta kwa ajili yake. Yaani naungua najua yeye anacheza cheza tu. Afadhali mshirika nimekuona.
Ehe, wewe tena.
Mshirika, kuna jambo naomba unisaidie.
Jambo gani?
Yule mgeni nilomkaribisha nyumbani kwangu aliondoka nyumbani kwa muda, lakini katika kumtafuta nimemuona, lakini nilivyomkaribia aligeuka akawa simba.
Simba?
Ninavyokuambia hivi nimeona kwa macho yangu, sio ndoto. Mshirika, mimi ninachoomba, naomba tu nisaidie yule kijana aondoke tu pale nyumbani kwangu, kwa sababu atawezaje afanye mambo makubwa zaidi.
Kwa hiyo unataka kuniambia ana nguvu kama zetu?
Nahisi ana nguvu zaidi yetu, ila ni kwa sababu gani mkuu hajatufundisha haya yote?
Nilikuwa na machale toka muda, ila nitaweza kukusaidia. Hili swala ni dogo sana kwetu. Ila unakumbuka kwamba nakuhitaji, si ndio? Nitakusaidia, lakini baada ya yeye kutoka nitakuwa na wewe.
Basi sawa, haina shida.
Basi haina shida, hilo swala dogo niachie mimi.
Oya, yule Mungu Sasumani, Asumani anatokea Sobibo. Anaweza kunywa soda yani bila kufungua kizibo. Oya nangu wa kita, huo mtaa unaitwa
Sobibo, Sobibo.
Mtaani kwetu.
Jamani, chipsi bado?
Chipsi bado.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje?
Bado kama nusu saa hivi.
Toka saa 6, saa 9 unaniambia nisubiri kweli? Nimeambiwa dakika 15 mpaka sasa hivi.
Aliyekwambia nani?
Kuna kijana nimemkuta hapa anakata kachumbari.
Yeye anahusika na kachumbari, hahusiki na chips. Chips nahusika mimi.
Sasa mimi sikujua.
Kwa hiyo ukawa umempatia pesa.
Nimempa shilingi 5,000, nimetoa oda ya chips. Kwanza amesema chips bure. Unanunua kachumbari? Ndio, unanunua kachumbari, unalipia kachumbari, unapewa chips. Nikasema basi sawa, hamna shida, mbona kama hii nzuri zaidi.
Tangu lini chips zikawa bure afu kachumbari niuze?
Na ndio maana hata mimi nilishangaa nikasema basi sawa, kwa sababu nikirudi nitakukuta, pengine inaweza ikawa nzuri zaidi.
Sasa ndugu yangu hapa hayupo. Nenda kamaliza kama nusu saa urudi, labda atakuwa amesharudi aje kupatia hiyo pesa. Labda atakuwa amerejea hapa.
Hapana. Mwenzo na ofisi afu sijala na njaa, naomba hela niende nikanunue sehemu nyingine, mambo mengine yaendelee.
Alafu hata kama nikisema hivi nikurudishie pesa ukanunua sehemu nyingine, nitaanzaje kukurudishia pesa? Mimi nitakuamini vipi?
Naomba nikuulize kitu kimoja, huyo mfanyakazi ni wako sio wako?
Mfanyakazi wangu, lakini tangu umekuja hapa hata maelezo mwenyewe yamekuchanganya.
Sasa
Na tangu lini mimi nikauza nani kachumbari bila chips? Chips nikatoa bure.
Sasa labda kama huduma umebadilisha, mimi nitajuaje? Nitajuaje?
Wewe nenda kamsubirie kama nusu saa.
Subiri. Mfanyakazi si wa kwako? Mfanyakazi si wa kwako?
Mfanyakazi ni wa kwangu, lakini kasubiri nusu saa. Mimi siwezi nikaanza kutoa pesa hapa, bado sijafanya kazi yoyote.
My dear. Sikiliza, naomba hela kwa sababu huyo mfanyakazi ni wa kwako na wewe ndio ulomwajiri. Wewe ndio utakuwa mzembe. Huwezi kumwajiri mtu kwa siku moja ukamwachia ofisi. Sijui unanielewa? Alafu unamwachiaje ofisi mtu? Hamna vitu, unamwachia tu, unamkabidhi mtu ofisi siku moja. Wewe hii hapa ni mjini.
Basi nakupatia tu hii pesa kwa heshima kwa sababu ni mteja wangu, lakini ingekuwa hivi hivi kwa kweli nisingekupatia. Lakini na wewe uwe makini.
Sio niwe makini, wewe ndio unatakiwa kuwa makini.
Yaani wewe huwezi
Dada wewe hujui biashara, hebu nipe hela yangu wewe bwana, acha maneno.
sijui biashara wapi. Wewe huwezi ukakuta mtu mwingine afu kaanza kumwachia change.
Hebu naomba hela wewe, naomba hela.
Unamwachia change kivipi?
Namwachia change kitu gani? Si nilikuwa najua hapa hapa ni ofisini nitakuja.
Toa hela, chukua kitu. Sawa? Siku nyingine usirudie.
Nipe hela bwana. Wewe usirudie wapi?
Na nimekuheshimu tu kwa sababu ni mteja wangu na kuona.
Kuwa makini bwana wewe, kuwa makini wewe vipi?
Kwenda huko ndo labda wewe ndo mwenyewe labda umefanya madili ya kunitapeli hapo.
Kumbe dada, jiheshimu wewe, jiheshimu.
Inaweza kuwa wewe ni mtapeli mmoja wapo. Kwenda usiniletee nuksi sasa hivi. Yaani bado sijauza hata kitu kimoja, yameshaanza makelele. Mbona nuksi?
Mtaani kwetu fulu majanga. Kuna mgeni, kuna mgeni, kuna mgeni kitimti mwanangu kalaleni. Kuna mgeni huku, kuna mgeni, kuna mgeni kitimti mwanangu kalaleni. Mwenyekiti kabwaga manyanga, kwa mjumbe ndo kuna kisanga. Oya, yule Mungu sasumani, Asumani anatokea Sobibo.
Poa.
Wapi?
Anaweza kunywa soda yani bila kufungua kizibo.
Wewe unaniuliza kwa sababu gani? Kwani unanijua?
Wewe shida yako kunijua mimi nimekuuliza swali wapi huku?
Sasa unaniuliza ili nini?
Ah, sasa tulia kumbwaya. Vipi simu yangu napeleka wapi?
Simu yako? Simu yangu nimenunua mwenyewe, vipi unaniambia simu yako?
Wewe una duka la simu mjini hapa? Watembeza mbala hizi. Ndiye simu yangu vipi? Wai, siongei sana. Tuliza kumbwaya. Tulia hivyo hivyo.
Sasa simu yangu mimi nakupaje?
Wai tula, tulia hivyo hivyo kwanza. Hivyo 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 ulivyo. Usitikisike wala nini. Acha kutikisika unisikii. Leta simu.
Sasa
Wewe.
simu yangu nataka upeleke wapi?
Simu yenyewe nzuri, cheki mtoto alivyo mrembo hapa. Hizo hela zipo wapi?
Mimi sina hela, naomba simu yangu.
Hizo hela zipo wapi?
Mimi sina hela.
Afu mtoto si umeambiwa unaenda dukani. Kwa hiyo dukani uko umeenda kwa mangi, mangi unatoka na mangi ni. Hem, zunguka kwanza nikuone.
Jamani, mimi sina.
Wazunguka round about mama vipi? Ah, ndio hela una hizi nini hizi? Hizi ni kipula.
Naomba hela zangu, naomba hela zangu.
Wewe, wewe. Mtoto mzuri na kwa mila kibao.
We Abduli, hebu mrudishie mwenzio vitu
Naomba hela zangu.
Wewe.
vyake.
Jamani, naomba hela zangu.
Afu mtoto wewe. Unakuta kwenye anga zangu tunaletea habari nyeusi wewe.
Au nataka nikuitie mwizi? Mwizi!
Wewe nipe hela zangu.
Wa mwizi!
Nitapataje simu yangu jamani?
Yaani hapa cha msingi tu nikuelekeze kwao.
Anaishi wapi?
Mbona ile nyumba kubwa kwa mbele yake.
Basi sawa, ngoja niende mara moja.
Saizi bro.
Bwana, mambo yakoje?
Safi. Asante, nimeukuta blaza yake Abduli.
Naam.
Mdogo wako umeona alichokifanya katika ofisi yangu?
Kafanya.
Mimi huwa nafanya mambo yote sana katika maisha yangu, sawa? Mdogo wako Abduli ameniletea simu ambayo ina mdudu ndani yake. Tayari imeshanitia matatizo.
Sasa nisikilize. Wewe hapo na huyo Abduli. Nyinyi wawili nyinyi nitawapeleka polisi mimi mwenyewe. Kwa sababu wewe na kuonaga na Abduli na wewe unanunua simu za wizi za Abduli.
Sawa kabisa.
Mimi naletewa kesi nyingi sana za Abduli hapa.
Sawa.
Na nimeshazichoka.
Sawa.
Si unanielewa vizuri?
Sahihi.
Nimefanyaje?
Umezichoka.
Nimezichoka. Kwa hiyo wewe unashirikiana na Abduli kufanya wizi.
Basi blaza, kwa sababu nimekuja kwako nyumbani kwako kwa kuikataa kesi, sasa mimi napatoka hapa, ila Abduli ameniuzia simu ina mdudu. Mwambie blaza wako ulompelekea kwenye library ile simu aloiflash ina mdudu na iflashiki
Usiniletee mambo ya ajabu ajabu. Tena leo afadhali umejileta wewe mwenyewe.
muda huu.
Wewe nisikilize nikwambie, wewe na Abduli, mimi nitadili na wewe na nitadili na huyo Abduli wako.
Kaka, mimi nina ofisi yangu. Kaka, basi kaka, yameisha.
Niletea mambo ya ajabu ajabu muda wote kila siku mambo ya wizi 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 manake nini? Eh? Bafu. Yaani nishindwe kufanya mambo yangu mengine kwa ajili ya mambo yenu tu ya Abduli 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 manake nini?
Odi. Darusi odi. Odi.
Nakuja. Karibu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo, sio.
Mimi salama, naona umenitembelea. Karibu.
Asante. Nilikuwa na shida kidogo. Naomba unisaidie.
Shida gani?
Nilikuwa naomba unikopeshe laki moja tu. Alafu ndani ya wiki nitakuwa nimeshakurudishia hela yako.
100,000 kwa usawa huu. 100,000. Biashara gani unayofanya?
Mimi nina saluni nasuka. Kwa hiyo kuna vitu baadhi vimepungua saluni kwangu, nataka nikafanye nikaviongezee. Nakuomba unisaidie dadangu.
Lakini wewe mbona kila sehemu, kuna sehemu nimepita pale unadaiwa, alafu yani kila sehemu una madeni wewe. Yaani naona kama hata nikikupa pesa yangu ni sasa kama nitakuongezea deni. Eh? Mimi kwa kweli kwa sasa hivi siwezi kukupatia pesa yangu kwa sababu wewe umekuwa mtu wa madeni sana, unadaiwa.
Hapana Darusi. Yaani hivyo unavyofikiria wewe tofauti. Yaani ungenikopesha hiyo 100,000 ndani ya wiki tu ningekuwa kurudishia. Au mambo mengine ya nini dadangu? Naomba nisaidie dadangu, niko chini ya miguu yako, nisaidie.
Siwezi kukusaidia. Siwezi kabisa.
Nina shida. Mimi nitakuletea wiki moja tu nakurudishia.
Kwa hiyo hiki ninachokwambia ukielewe. Nimekwambia mimi sina cha kukusaidia. Siwezi kukuongezea madeni. Nikikupa pesa yangu sasa nakuongezea madeni. Kwa hiyo wewe nenda tu, siwezi kukupa pesa yangu.
Haina shida, mimi ngoja niende sawa.
Hapana bwana, umeshakuwa na madeni mengi sana. Wewe nenda tu.
Haya, asante dada.
Wewe nenda tu.
Ahiya illa yana huwa minna farum min narijin fasabbiha mafamanabi wahilallah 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 ya hawa manasulullah ya hawa manasulullah ya hawa manasulullah ya hawa manasulullah rabbana takabari in kana anta samiu rahim watubu araina ya maulana anta abu rahim kul hahiya minna ruwa nafalu min narijin ya Allah ya Allah ya Allah Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar ya Allahumma salli masabilina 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 haramna shilaka raka sadilaka wawazana hanka zikilaka warafana hanka zikilaka fahinna maru wisi wisla hinna maru wisi wisla faraza farakta faksab wahila labika falhab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim wa ghairil maghdubi wa ghairil waladdallin. Amin.
Amen.
Sasa kila ninachoongea inabidi useme amin. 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 Tujaribu kuondoa hayo matatizo uliokuwa nayo ili ukitoka hapa uondoke huko salama zaidi.
Sawa.
Auzubillahi minashaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana takabali innaka antas samiul rahim. Wa tub alaina ma anta rahim. Wadini finati hasama. Wa azabid dunya. Wa azabul kabuli. Wa azabul mauti. Wa azabul kabuli. Wal mujadina mujadinati. Wal mushrikina mushrikinati. Wal mabudina mubudinati. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Subiani. Ya Subiani. Ya Subiani. Ya Jalali. Ya Jalali. Ya Jalali. Ya Makata. Ya Makata. Ya Makata. Ya Makata. La ilaha illallah. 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 Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Rabbana takala in kana tasamiu rahim. Wa tubu alaina maulana anta tawwabur rahim. Wa dini finati hasama. Wala zabid dunia. Wala zabin dunia. Wala zabin dunia. Wa mana waraita suratu alakumatullahi tahara barakatu. Wa mana raita suratu alakumatullahi tahara barakatu. Wa radha salatu wa salam kala sallallahu alaihi wa salam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sasa hapo uko sawa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Utaondoka ukiwa salama bila matatizo yoyote. Sema usiweke hisia yoyote ya kishirikina katika kichwa chako, kamba kuna mchawi labda anaweza kanifanya hivi au yule labda atanifanya hivi.
Ndiyo.
Hapana, amini Mwenyezi Mungu na kilichofanyika hapa.
Amina.
Inshallah.
Wewe mshirika, unajua mambo unayofanya mkuu apende, na bado unaendelea nao mambo yako.
Kwa hiyo hicho ndio ulichoniitia.
Ndio, nadhani nitakwambia kipi chengine. Yaani wewe duniani malaya hadi huku kuzimu malaya. Yaani tumekuchoka.
Sasa nataka kukwambia kitu kimoja. Acha kufuatilia mambo ya watu.
Nakwambia usipoacha tabia yako na bado hatanusu na bado nitakuonya.
Usifosi kujua upande wangu wa pili.
Upande gani? Una upande gani? Ndio maana nimekufuata nimekuambia wewe uniwezi kitu chochote, bali kuna watishia wao.
Hivi mbona unakuwa mbea mbea sana wewe? Ukiendelea kunifuatilia utajua upande wangu wa pili.
Na nakufuatilia bado mpaka uache tabia zako.
Mwanangu.
Ngoja vipi?
Huu mtaa kweli mnauelewa SOBIBO?
Sasa ndio mtaa wetu, kwani tusiuelewe? Kwani umezaliwa wapi mzee? Eh.
Mwanangu maana yake kuna wizi.
Mwanangu sema kuhusu swala la wizi, mwanangu mwenyewe nakubali. Madogo wezi sana mwanangu. Alafu unajua shida nini mwanangu? Bangi wamezidi madogo, madawa. Yaani wanatumia sana madawa. Kwa hiyo muda mwingine kwa madogo hawaelewi.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wakishavuta akili zinabadilika, zinakuwa mbili, za kwa soza kwao yani, au sio? Ndio maana yako mzee.
Sio kidogo mwanangu, ni sana tu mwanangu, wanakuwa wezi sana madogo ya siku hizi hapa.
Huu mtaa umebadilika. Mwanangu juzi kati sinkaenda juu hapo.
Yeah.
Kuna demo moja ngombe namfukuzia.
Mm.
Na vile pita zangu vile ndiye shangaa, kamateni huyo. Mwanangu mimi nikachimba. Sasa nataka niibie mbala hii.
Bwana.
Kiswaswadu changu. Sasa nikashangaa huu mtaa mtaa gani? Basi uelewi.
Sema nini? Wewe naye umezidi mwanangu. Wewe naye unapenda sana mademu naye. Sasa saa moja hiyo sema yani saa moja unataka kukaba kuibie. Sema miausho ila nini? Huu mtaa si ndo mtaa wetu, hamna ambao yaani kila sehemu unaijua kifupi, kila chocho unaijua. Sasa unavyoniambia tu unataka ukaba kuibie unanichanganya mwanangu. Sasa yaani labda mgeni kutoka na huko unaweza akaukaba kuibia ila sio mwenyeji wa hapa. Na huyo mgeni wenyewe nani ambao sisi hatumjui? Mbona kama sielewi mzee?
Mwanangu sawa, lakini mtaa SOBIBO umebadilika.
Yaani mwanangu unajua nini? Unajua hapa mtaani hapa madogo kwa yani madogo wengi wameshabali bangi. Kwa mtu akishavuta bangi, anataka muda wote mwanangu akachukua dogo la mtu auze, apate la bangi.
Akili zinaruka au sio?
Ndio kwa haelewi mwanangu. Unajua tena mtu kama ukiwa una bangi, ukichukua ukitaka hapo shilingi 5,000 unauza mtaani hapo, akikuibia fresh mwanangu anakuwa anaelewa.
Hivyo mwanangu, wewe shehe kweli mnamuelewa kweli?
Mimi nafsi yangu na shehe simuelewi mwanangu.
Mwanangu yule shehe jao mwanangu. Shehe anapojulikana shehe asome haya, umeona? Asome madua.
Sema wanangu mimi sielewi. Kwa nini yani wewe shehe yenyewe mnamzungumziaje au mnamchukuliaje? Mbona sasa mnaweza tena kuleta mapigo na nini stori za shehe hapa kwenye masuala kama haya? Yaani masuala ya kijiweni kama haya kuzungumza vitu vya ajabu, tena mnaanza kuleta mada za shehe. Shehe kafanyaje? Mbona sielewi? Eti mwanangu.
Wale mwanangu mimi si yaani huyu simpingi kwa sababu shehe ndio atakuwa mtu wa imani, umeona? Kwa hiyo itakiwa shehe ndio yaani kwa vitu vingine atakuwa yeye ndio ashughulikie.
Oh, sikia nikwambie. Unajua nini? Kwanza hiyo ni shehe. Yaani ushasema kwanza shehe. Alafu yule kama amepewa na Mwenyezi Mungu kutoka huko juu. Mbona hujapewa wewe sijapewa mimi? Mpaka kapewa hivyo ujue ni Yaani amestahili kupewa hicho kitu. Sema hiyo jau. Wewe mwanangu unazingua wanangu masuala ya shehe hapa.
Hamna mwanangu.
Mwanangu shehe anavyojulikana shehe, yule shehe imani hana.
Ana imani wapi? Sema nini wanangu?
Ah, mimi si ndio nakuchana mwanangu.
Shehe bwana anazingua shehe.
Nyie mnazingua wanangu kama sema mimi nawakataa. Yaani masuala ya shehe kwenye masuala ya shehe, masuala ya Mungu mimi nawakataa. Mimi siwezi nikaa pamoja na nyinyi.
Ki nenda basi kama
Sema nini na nitaenda kumchana.
Wewe nenda bwana, wewe vipi
Yaani mimi naenda kumchana.
wewe nenda kamwambie
Nyie
anazingua babu wewe?
mwanangu.
mnazingua jau. Mimi siwezi nikaungana na nyinyi kwa masuala kama hayo.
Wewe nenda bwana, shehe anazingua.
Nyie jau tu bana.
Eti familia shehe.
Vipi mwanangu huyu?
Shehe dua lenyewe shehe hao.
Wewe kama mtoto wa kike huyu.
Kaka samani. Shikamoo.
Mama, jambo.
Jambo.
Naam.
Yule ndugu yenu Abduli yule mnakaa naye tu pale nyumbani kwenu mnamwangalia. Tabia yake sio nzuri. Nimechoka. Anza kuiba huko mtaani. Lakini sasa hivi ameatimu, kaiba kwetu. Nachoongea tu mimi vizuri, vitu vyetu virudi, la sivyo ule msemo asiyefunzwa mama yake atafunzwa na ulimwengu utamkuta.
Sawa, mimi nimekusikia. Huyu Abdul ana matukio mengi, ameshafanya mambo mengi nasikia. Nitaongea naye, nitajitahidi niongee naye. Pole sana binti.
Ah, poa, mimi nishapoa.
Sasa nitaenda nitakaa naye, alafu tutaangalia hapo baada ya kuongea naye.
Ah, poa, wewe nikaongea naye.
Waalaikum shehe.
Wa alaikum salam. Salam.
Habari?
Safi tu, sijui
Ah, fresh na afadhali nimekuona.
kulikoni tena?
Unajua shehe, mpaka umepewa hiyo karama na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Ila mimi kuna vitu nataka nikwambie. Bwana, unajua sisi vijana tunapokuwa tunakaa sehemu, unajua tunajadili mambo mengi, si unajua? Ila sasa kuna ambao nimekaa nao kwa walikuwa nakuongelea, afu mimi hicho kitu kimeniuma sana, sijapenda shehe wangu. Ndio maana nilikuwa natamani nikutane na wewe ili niweze nikuelezee.
Sasa ni kweli unavyoongea, na mimi nashukuru sana kukutana na kijana kama wewe ambao kwamba mwerevu, naelewa vitu kama hivyo.
Ndio.
Mimi mwenyewe kijana wangu nakerekwa sana na vitu vinavyotokea hapa, kiasi kwamba natamani walao niwapate vijana niweze kuwabadilisha, lakini kila ninapojitahidi kutaka kufanya ya mambo inashindikana.
Ndio.
Watu wanavyokuangalia tofauti na vile vitu unavyoviwaza wewe na unavyohitaji kufanya, na watu jinsi unavyotarajia wewe ni tofauti na watu jinsi wanavyokutafasiri.
Basi sawa shehe wangu, ndio hivyo tu, maana mimi imeniuma sana, ndio maana nikatamani nikutane na wewe niweze nikwambie, lakini nashukuru shehe kama utakuwa umenielewa.
Inshallah.
Basi sawa, pamoja.
Vipi mshirika? Mbona sikuelewi?
Mshirika, lile zoezi nilokuambia naomba tulifanye kwa haraka sana.
Ah, kuhusu yule mgeni.
Ndiyo.
Ah, kwani kuna nini?
Ah, mambo yamezidi kuwa magumu. Mara chumba hakikaliki. Naona vitu vya ajabu. Geuka huku naona hichi, geuka huku naona hichi. Yaani sielewi, mimi nachanganyikiwa hapa nilipo.
Ah, nimejaribu kufuatilia nikagundua kwamba huyo mgeni ana nguvu kubwa. Ndio, na bila shaka unajua kabisa kwamba sijai kushindwa.
Najua.
Kwa hiyo kuna mambo na yaseti hapa ili tumkomeshe. Umenielewa? Na kipindi unampokea si uliripoti kwa mjumbe?
Ndio nilienda.
Uliripoti. Sawa. Sasa mimi naona tuanzie kwa mjumbe. Tukamripoti, ukamweleze mjumbe matatizo yake, anaweza akatusaidia. Sawa.
Hilo unaloongea ni kweli. Labda anaweza akatusaidia, maana yenyewe kabla ya kumkaribisha nyumbani, nilienda kwanza nikamwambia mjumbe.
Sasa inabidi ukajiandae twende kwa mjumbe.
Basi sawa, ngoja niende.
Fanya haraka. Yaani kabisa kadogo kanatusumbua. Ila nitamuonyesha.
Glory. Nini tena hapo?
Wewe acha.
Una shida gani? Mbona uko hivyo?
Sijui hata nikuelezeje kwa sababu yalionikuta sio poa.
Hebu niambie.
Brother, hapa mtaani hapa kuna kijana alikuwa anazunguka zunguka. Lakini yule kijana niliamua kumsaidia.
Ndio.
Lakini kabla ya kumsaidia nilienda kwanza kwa mjumbe. Nilivyoenda kwa mjumbe nikamuelezea mjumbe kwamba kuna kijana hivi na hivi nahitaji nimsaidie niishi naye pale nyumbani kwangu.
Okay.
Nimeenda kwa mjumbe, mjumbe kweli akakubali, akasema kama umeamua haina shida.
Ndio.
Nimemchukua kijana nimeishi naye. Ndani ya muda mfupi tu yule kijana mambo yake naona siyaelewi. Yule kijana ana mambo ya uchawi.
Ndio. Nice. Sikia, kuna shehe mmoja anaitwa Shehe Abubakari. Huyo shehe ni mtu wa mambo ya majini majini hivyo na mambo mengine mengine. Hiyo ndio njia pekee nayoiona mimi ya mwisho. Hiyo ukishindwa sina jinsi ya kukusaidia.
Basi sawa, nimekubaliana na wewe. Je, tutaweza tukaenda lini? Basi sawa, nashukuru.
Sawa? Jitahidi jikaza, uwe na nani, kwa sababu nasema misukosuko hii ndio sehemu ya maisha. Sawa?
Sawa.
Haya, poa.
Basi sawa, nimekuelewa.
Haya, basi ondoa mawazo, sawa?
Sawa.
Kila jambo lina mwisho wake. Sawa? Ondoa hofu. Shehe anaweza akasaidia. Samahani, nilikuwa naomba kuongea na wewe.
Karibu.
Unaelekea wapi?
Nenda nyumbani.
Nyumbani kwenu maeneo gani?
Hapo juu.
Okay, sawa. Sasa nimekuelewa.
Umenielewaje?
Nimekuelewa yani, nimekuelewa yani mwenyewe. Unajua kama kawaida wewe mtoto mdogo mpaka uelewe kama kwamba
Ndio nieleweshe, umenielewaje?
Unaona wewe mtoto na rangi afu uko namna hiyo.
Haya, asante kwa kunielewa.
Unaweza kanisaidia namba yako ya simu hii nani tuyajenge vizuri.
Kuna nini hapo?
Mimi unanifahamu wewe?
Sikiza nikwambie blaza. Mimi sijui sielewi blaza.
Wewe sikiliza, usiniletee pigo hizo hapo.
Sikiliza nikwambie. We dogo ngoja. We blaza sikiliza nikwambie. Unajua gharama ngapi tunatumia kwa huku kumsomesha? Kwa nini udogo anasoma afu wewe unamharibia maisha?
Unamjua huyu?
Kakaangu.
Kakako. Sasa kaka kila mwenye dada akosi shemeji. Wewe vipi?
We blaza mimi sikuelewi. Dogo nitakutia mabanzi.
Hebu niambie.
Wewe shuleni uliambiwa nini na mwalimu?
Wewe niambie unasemaje kwanza?
Juzi babangu amehangaika kwa ajili yako kwa sababu gani?
Wewe niambie unasemaje? Kila mwenye dada akosi shemeji. Huyo picha yako mkubwa yuko chuo huyo mtu mzima kabisa.
Sasa kama nilivyo sawa, blaza mimi hapa nilipo sielewi. Nitia 2000 hapa nikastuke kidogo kichwa changu sielewi.
Sasa mambo si ndo hayo bwana.
Bye, baadaye.
Poa basi, au vipi?
Dada yake vipi?
Safi.
Unapita hata kuona yani kama vile unione eh?
Nimevurugwa.
Si pole, lakini za kuadimika.
Safi, mbona tupo?
Umekuwa adimu sana.
Labda wewe ndo adimu.
Hata mtaani yani kukuona sasa hivi umekuwa adimu sana, adimu. Unajua kuwa adimu? Umekuwa adimu sana yani.
Hamna, mimi nipo mbona, sema tu ubize mwingi.
Sema kuna kitu nimekumbuka. Kuna mgeni wako anakusumbua. Ni kweli hayo?
Hilo ni kweli. Kuna mgeni alikuwa anazunguka zunguka hapa mtaani, mimi niliamua kumsaidia. Lakini kumsaidia kwake nimekaa naye kwa muda mfupi tu. Yule kijana ni mchawi na ana mauzauza sana. Nimetafuta kila mbinu ya kumtoa pale nyumbani lakini imeshindikana. Ila kuna braza mmoja hivi pale mtaani Nilimuomba nikamuelezea ile halisi ilivyo, akaniambia anaweza kanisaidia, ila kuna shehe fulani hivi anaitwa Shabakari anaweza kunisaidia, ila hana 100% za kunisaidia, ila mimi nitajaribu kwenda.
Da. Yangu, sio kila unayemwona anazurura zurura mtaani unasaidia. Siku nyingine utakuja kujisababishia matatizo. Unaona kama sasa hivi unahangaika. Mimi nakuonea hata huruma ujue.
Kweli sasa hivi hapa najutia, ila nitamtoa tu.
Ila zingatia, shehe huyo anaweza kukusaidia kikubwa sana. Wewe zingatia hayo na uwe na imani na kile unachoenda kukifanya. Mambo yako yataenda sawa.
Sawa.
Mimi nilikuwa naelekea hapo mbele. Tutaonana siku nyingine.
Ngazo nukukanu wegi alile. Alilo nsopoke alile. Alilo nsopoke alile. Alilo nsopoke. Ngazo nukukanu wegi alile. Alilo nsopoke alilo nsopoke. Ngazo nukukanu wegi alile. Alilo nsopoke alile. Alilo nsopoke. Ngazo nukukanu wegi alile. Sopoke alile. Alilo nsopoke. Ngazo.